Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa, ikiwa leo ni Juni 2, Ijumaa salama kabisa ya mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi kusikiza leo, Mike Pence kutangaza kugombania urais wa taifa la Marekani. Jeshi la Sudani lakataa kuongeza muda wa kusimamisha mapigano. Tunafahamu kabisa hivi sasa bado mapigano yamekuwa yakisumbua sana taifa hilo. Lakini taarifa nyingine inasema Tanzania kusaini mkataba wa kuzalisha gesi ya asili wa dola bilioni 42. Bei ya petroli ya panda ndani ya taifa la Nigeria, akiwa rais hivi sasa ni Bwana Tinubu. Ikiwa leo ni siku ya pili ya mwezi huu wa sita mwaka 2023, naomba nikupe taarifa njema tu ni kuwa taarifa hizi zinapewa nguvu ya kutosha na kampuni kubwa ya kipekee ambayo kazi yake kubwa ni kutoa huduma zote za IT. Hii ni kwa wale ambao wamekuwa wakihitaji huduma za hosting VPS. Kama wewe unakuwa ni mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na haujui kabisa pa kuanzia, labda unahitaji kutengeneza website, TechX wana uwezo mkubwa kufanyia hiyo kazi. Kwa wale ambao wamekuwa wakihitaji huduma ya database, server, cloud, website kama ambavyo nimekuambia, apps, email marketing, artificial intelligence, TechX mabingwa kabisa hawa, kazi yao namba moja ni kukupatia hiyo huduma. Naomba nikupe taarifa njema ni kwamba ukitembelea website yao ya www.store.xlive utafanikiwa kujua taarifa zao nyingi zaidi. Lakini upande wa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter wanatumia @TechXLimited. Naomba nikupe taarifa njema kwamba hawa ndio ambao wanatukabidhi sisi nafasi ya kuzungumza hapa na wanatupa nguvu moja kwa moja. So kama unahitaji huduma yote ya huduma zozote za kimitandao, mambo ya IT na vitu mbalimbali. Sawa, taarifa ya kwanza ambayo nayo inaanza kwetu inahusu Mike Pence ambaye yeye makamu wa rais wa zamani wa Marekani atazindua kampeni yake ambayo ilikuwa ikitarajiwa na kuwania uteuzi wa chama cha Republican kugombania urais wiki ijayo jimboni Iowa. Kutokana na hili, amekuwa mgombea mwingine katika uwanja mpana wa mgombea urais wa Republican na kumfanya awe mpinzani wa bosi wake wa zamani. Pence atazindua kampeni zake mjini Des Moines Juni 7, ambapo ni tarehe yake ya kuzaliwa ikifikisha miaka 64 kwa mujibu wa watu wa karibu ambao wanamfahamu mipango yake, ambapo hakutaka kutambulishwa. Atarajiwa pia kutoa video ikitoa ujumbe ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wake. Timu yake inaona upigwaji kura wa mapema jimboni Iowa ni muhimu ili kumwezesha kupata ushindi, na washauri wanasema anapanga kufanya kampeni kwa nguvu kuwavutia wapiga kura wenye mlengo wa kidini ya Kikristo ambao ni idadi kubwa ya wapiga kura wa chama cha Republican. Jeshi la Sudani limevunja makubaliano na vikosi vya nchi hiyo vya akiba vya RSF ya kuongeza muda wa makubaliano ya usimamishaji mpya wa mapigano, yakishutumu kukiuka mpango wa amani wa Saudi Arabia na Marekani. Pande zote mbili za mgogoro wa wiki sita zilisitia saini kusitisha mapigano kwa siku 7 katika mji wa Saudi Arabia wa Jeddah Mei 20, ikiwa ni lengo la kuruhusu usambazwaji wa misaada ya kibinadamu. Ilipendekezwa kuongezwa muda wa siku 5 kulikubaliwa Mei 29. Marekani na Saudi Arabia zinaangalia utekelezwaji wa usitishwaji wa mapigano na kusema pande zote zimeyakeuka. Wakati wa huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana Jumatano kwa dakika 90 katika mkutano wa faragha baada ya kuitishwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Ni mara moja tano tu katika kipindi chake cha miaka 5 madarakani ametisha mkutano huo. Na serikali ya Tanzania imesema kuwa imekamilisha mashauriano na wawekezaji wa mradi wake wa gesi asilia ya miminiko LNG wenye thamani ya dola bilioni 42 na mikataba iko tayari kuangaliwa ili kuidhinishwa mwezi ujao. Waziri wa Nishati January Makamba amesema umeidhinishwaji wa mikataba ya mradi huo ambao umechelewa kwa muda mrefu nalenga uchimbaji wa rasilimali kubwa ya gesi iliyoko nchini, lakini rasilimali iko baharini. Mikataba hiyo itawasilishwa katika Baraza la Mawaziri kabla ya kusainiwa. Wakati wa huo, Makamba hakutoa muda maalum katika maelezo yake bungeni. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati kwa mwaka 2023/24 iliyochapishwa katika tovuti yake ilionyesha kuwa mwezi Juni wawekezaji wa LNG na serikali wanatarajiwa kusaini makubaliano ya ushirikiano wa uzalishaji uliofanyiwa marekebisho. Mradi huu wa dola bilioni 42 utabadilisha utaswira na sura ya uchumi wetu, alisema Makamba, na kuongeza kuwa serikali itatunga sheria maalum ya kufuatilia mradi huo. Mapema mwezi huu makampuni ya Equa, Shell na ExxonMobil walisema wamefikia makubaliano na nchi hiyo ya Afrika Mashariki kwa ajili ya kuendeleza kituo cha mauzo nje ya LNG. Tangu aingie madarakani mwaka 2021, Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka msukumo katika ukamilishaji wa mashauriano hayo ambayo amechelewesha mradi huo kwa muda mrefu. Mradi wa LNG ulikuwa ukikwama kwa muda wa miaka 7. Na taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili inasema kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Nigeria NNPC Limited inapendekeza kupandisha bei ya petroli kutoka naira 189 hadi kufikia naira 557 kwa lita, kulingana na barua iliyopelekwa kwenye vituo vya mafuta ambavyo shirika la habari la Reuters lilisema ongezeko hilo litaashiria mwisho wa utoaji wa ruzuku ya mafuta ambayo NNPC inasema itagharimu dola milioni 867 kwa mwezi, ambapo rais mpya Bola Tinubu alisema Jumatatu itafuata utaratibu huo wa ruzuku. Wakati huo inakabiliwa na hali ngumu ya uchumi wa Nigeria, wengi wanaona kuwa wana haki ya kupata petroli kwa bei nafuu. Mara ya mwisho serikali ilipojaribu kuondoa ruzuku hiyo mwaka 2012 ilisababisha maandamano nchi nzima. Tinubu ambaye wakati huo alikuwa kiongozi wa upinzani alipinga kuondolewa kwa ruzuku hiyo. Waraka wa NNPC ulitolewa baada ya taharuki iliyojitokeza kwa ununuzi uliosababisha bei kupanda, makati Wanigeria wakikimbia kwenda kujaza matanki kabla ya kutishiwa kwa ruzuku ambayo ilikuwa ikisaidia kushusha bei ya mafuta. Msemaji wa NNPC alikataa kutoa maoni. Ndiyo. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Asante sana kwa kutufuatilia, lakini pia endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili, lakini pia upande wa tovuti yetu www.dw24news.com. Lakini naomba nikupe taarifa njema tu kwamba kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na haujui pa kuanzia, labda unahitaji kupata huduma ya website au unahitaji kwa moja kwa moja huduma ya domain sale, hosting, VPS hosting au cyber security, database, cloud service, website, email, apps, marketing au artificial intelligence. Naomba nikupe taarifa njema tu kwamba kampuni ya TechX inapatikana Watford, United Kingdom. Hawa wanakupatia huduma hiyo. Kwa taarifa zaidi tembelea website yao www.store.techx.live, lakini pia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter wanapatikana kwa @techxlimited. Nikutakia siku njema na mwanzo mwema wa wikendi. Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.